Okay, back again kwenye Zsports TV, mahali ambapo tumekuwa tunakutana mara nyingi sana kwa ajili ya kupeana story mbalimbali za michezo. Na leo tunapiga story na mchezaji mwandamizi wa zamani wa klabu ya soka ya Chuoni, lakini kwa sasa anacheza kwenye klabu ya Polisi Tanzania ambayo inashiriki ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, Hamad Mshamata. Tutahitaji kufahamu mambo mengi sana kutokea kwake kwenye maisha yake ya mpira. Kwa sasa ana muda mrefu hajaonekana akiwa anacheza. Shida ni nini? Mwenyewe tutapata nafasi ya kumsikia. Hamadi.
Ndio.
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Okay, Hamad Mshamata, umecheza kwenye klabu ya soka ya Chuoni haipungui miaka 10. Wewe ni mchezaji mwandamizi pale kwenye klabu. Ni matukio gani mazuri lakini ni matukio gani mabaya pia uliyapitia kwenye klabu ile na nini ambacho unakikumbuka sana?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka muda huu sote tuko salama, hasa ukizingatia hili janga ambalo lipo muda huu. Pia ni mshukuru Mungu kwa kufika hapa na kuweza kukutana na Zsports TV. Chuoni ni kweli kwamba nimedumu kwa muda mrefu chuoni, na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaleta furaha muda ambao mimi na hudumu katika timu ya Chuoni ilikuwa ni baadhi ya mafanikio ambayo mimi nimeyapata nikiwa na timu ya Chuoni FC. Na miongoni mwa mafanikio hayo ni nimeitwa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes kwa mara zisizopungua mara tatu, 2012, 2013 pamoja na 2017. Pia nikiwa na Chuoni tulishawahi kutokea ile katika first run up, ile second position. Nishawahi kutokea, tushawahi kupata nafasi ya pili, ilikuwa ni msimu wa 2014 15 kama sikosei, na tukaweza kushiriki Kombe la Mapinduzi mwaka ule, tukawa tumetolewa na klabu ya Simba Sports Club katika hatua ya robo finali. Zipo changamoto ambazo zinatokezea ukiwa sehemu yoyote ile, na miongoni mwa changamoto imetokezea ilikuwa ni, nakumbuka ni msimu wa mwisho ambao imetokezea wakati Chuoni ikiwa kuna kama misunderstanding ambayo ilitokezea baina ya uongozi pamoja na klabu. Hiyo ikapelekea mpaka meneja ya timu bosi Alshaibu, hapo ndo ikawa sababu ye kuacha timu mpaka muda huu. Hiyo ndo changamoto ambayo kubwa ambayo mimi nimekutana nayo.
Kwa kipindi chote cha miaka 10 ambacho ulikuwa kwenye klabu ya Chuoni, labda ni kwa nini uliamua kudumu kwa muda wote huo? Ni kwamba hakukuwa na ofa nyingine ambazo zilitokea? Nini hasa ilikuwa sababu?
Sababu ambayo mimi naiona kubwa ambayo imenifanya niendelee kukaa timu ya Chuoni ilikuwa ni vile watu ambao wanakutreat ukiwepo katika timu yao. Timu ya Chuoni, ukiwa Chuoni na ukiwa umejisabilia kwamba uwepo Chuoni, basi kuna mashirikiano ambayo wewe unakuwa unapata ukiwa uwanjani na hata ukiwa nje ya uwanja. Kuna support ambayo ukifikwa na jambo, kuna mambo makubwa ambayo yanaweza kukufika katika maisha, mfano umeoa, umefiliwa, watu wanakuchukuliaje ukikutwa na hivyo vitu. Kwa hivyo vile watu ambao mimi walikuwa wananijali na kunitreat muda wote huo, basi nikaona haina haja mimi kwenda timu nyingine, nikaona tu bora niendelee kubakia timu ya Chuoni.
Kwa maana hiyo, kwa wakati huo, labda tuambie baadhi ya ofa ambazo zilikuja. Hakukuwa na timu zozote kubwa za hapa nyumbani Zanzibar au hata Tanzania bara, na labda ni ofa gani kubwa zaidi ilikuja ukaikataa kwenye kipindi hicho?
Katika timu hizi za hapa kwetu Zanzibar, naweza kusema ilikuwa ni mwanzoni wakati mimi kama msimu wa kwanza wa pili ilikuwa ni KMKM Sports Club. KMKM walinitaka, ilikuwa msimu ule ilikuwa JKU, kwa JKU, KVZ, lakini unajikuta ofa nyingine mtu kama hana uhakika vile kwamba anakutaka, anaweza kukwambia Mshamata, hivi nikikutaka timu yangu unaweza kuja? Nakwambia kwanza timu yako timu gani? Nakwambia bwana mimi KVZ, siwezi kuja. Kwamba yeye mwenyewe haoneshi kwamba yuko serious na hilo jambo. Na nje ya nchi, yani kusema Tanzania bara, zilishawahi kutokea ofa, ilikuwa ni kocha Malale kama sikosei. Kocha Malale kipindi yuko Ndanda. Kipindi yuko Ndanda Tulikubaliana, lakini mwisho ikaja ikatokezea misunderstanding ikashindikana.
Kwa kipindi chote ambacho umekaa miaka 10 kwenye klabu ya Chuoni na sasa hivi umeondoka, umekwenda kwenye klabu ya Polisi Tanzania, unahisi ulipoteza muda sana Chuoni ama unahisi kwako ni mafanikio maana muda umeenda? Kwa sababu kuna wakati watu walidhani kwamba Mshamata tayari ameridhika na maisha ya kucheza Chuoni.
Muda haujaenda kwa sababu kila mtu ana timeline yake. Kile ambacho mimi naweza kukipata nikiwa na miaka 20, kuna mtu anasubiri miaka 10 zaidi mbele ili aweze kukifikia kitu hicho. Kwa hivyo haijalishi kitu unakutana nacho kwa muda gani, cha muhimu ni kuchukulia kama ni advantage kukutana nacho muda huo na uamini kwamba hicho kitu kimepangwa kikukute wewe muda huo. Kwa hivyo ni kuchukulia serious hilo jambo, ukiwa nalo basi ufanye jitihada ili hilo jambo liweze kuwa ni moja ya mafanikio yako. Sio kwamba eti muda umeenda ndio huwezi kufanya kitu.
Na watu wanazungumza kwamba Mshamata, uwepo wako pale Chuoni kwa muda mrefu sana, ni mtu ambaye ulikuwa unafaidika sana, yani ni mtu ambaye ulikuwa unasikilizwa sana, una nguvu, uongozi unakuamini, na kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye ulikuwa hata kimapato ya klabu pia wanasema kwamba ulikuwa unapata chochote. Kina ukweli gani hicho?
Hilo jambo la kufaidika ni kama nilivyosema mwanzo, jinsi ya chuoni wanavyowatreat wachezaji, sioni kwamba kuna tofauti ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine katika vile ambavyo nimevizungumzia hapo awali. Ila ukisema kwamba chuoni inanisikiliza kwa sababu ni mchezaji ambaye nimeshacheza chuoni kwa muda mrefu. Kwa hivyo naweza kuwa na ushawishi kwa baadhi ya viongozi na wadau wa chuoni ambao wapo chuoni. Kwa hivyo mimi nikimwambia kiongozi au nikimwambia mchezaji, basi kuna kuwa na uzito fulani tofauti na mchezaji mwingine akimwambia kiongozi. Lakini kama mapato, hakuna mapato ambayo mimi nayapata zaidi ya ambayo wachezaji wengine walikuwa wanayapata. Ikiwa kuna posho ambayo inatoka baada ya mechi, kama wao wanavyopewa na mimi napewa hivyo hivyo. Ila kuwapo wachezaji ambao walishawahi kutokezea ambao walikuwa wanalipwa mshahara, mfano Charles Chinonso, lakini mimi sikuwa nalipwa mshahara chuoni. Ila vile ambavyo mimi naishi na watu vizuri, basi kila kitu kinaenda sawa.
Ni wachezaji wangapi washasajiliwa Chuoni kwa sababu ya ushawishi wako kwenye uongozi?
Mimi nimeachana na hayo mambo ya kushawishi viongozi kwamba msajili mchezaji fulani, kwa sababu ilishawahi kutokezea nikawa nimewashawishi viongozi, bwana kuna mchezaji huyu tumsajili, alafu ikawa ile choice ambayo mimi nimeifanya ikaja ikawa sio chaguo sahihi. Yule mchezaji akawa mara haji mazoezi, ikawa mimi sasa nawajibika kumfuatilia yule mchezaji awe ana attend mazoezi na kwa vile timu inavyotaka. Kwa hivyo nikaona sio sahihi. Nikiulizwa naweza kusema bwana mchezaji yule anafaa, yule hafai. Lakini kwamba mimi kama mimi ndo niseme huyu mchezaji asajiliwe, hilo jambo limeniwia vigumu kwa kiasi fulani.
Mshamata, umeondoka kwenye klabu ya Chuoni kwa mafanikio makubwa, umeenda Tanzania bara kwenye klabu ya Polisi Tanzania, lakini kwa bahati mbaya hatuja kushuhudia kwenye mechi yoyote ukicheza. Hii inakuumiza kiasi gani?
Ukizingatia kwanza hii kazi ya mpira ni kazi yangu, yaani nimechagua kazi ya kucheza mpira kuliko kazi nyingine ambazo ningeweza kuzifanya. Kwa hivyo ukiwa upo nje ya field yako huwa inakuumiza kwa kiasi. Kwa hivyo ni kama ni changamoto ambayo nimekutana nayo. Sijawahi mimi kukaa msimu mzima nikawa siwezi kucheza. Injuries zinatokea, unaweza kukaa wiki mbili, tatu, mwezi tayari umerudi kwenye majukumu yako. Ila hii imenitesa kiasi. Sababu tokea ambapo nimeanza kupata injury mara ya kwanza nikawa tayari naendelea hivyo hivyo kiasi, naweza siwezi, mpaka imefika kipindi sasa siwezi kabisa kucheza. Kwa hivyo inaniumiza kwa sababu sijawahi kukaa mimi zaidi ya mwezi nisifanye mazoezi, ukiacha mwezi wa Ramadhani ambao mimi nakaa kabisa sifanyi mazoezi. Ni kipindi hichi tu ambacho nimekaa zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano sifanyi mazoezi, siwezi kucheza. Kuna watu ambao wamezoea kukuona ukicheza, wanaanza kukuuliza wakikuona, Mshamata vipi, umeanza kuwa hivi, umeanza kuwa hivi, umeona ile. Kuna wengine wana maneno yao ambao wanaweza kukwambia Kuna kitu ambacho kinakufanya usicheze, basi ni changamoto ambazo zipo tu mpaka sasa.
Kwa muda wote ambao umesajiliwa kwenye klabu ya Polisi Tanzania na hujapata nafasi ya kucheza, na nafikiri una mkataba wa mwaka mmoja, wewe mwenyewe unajionaje baadaye? Unatamani kuendelea kuwepo Polisi ama unafikiria nini kwa kipindi hichi ambacho muda wote hujacheza na muda nao unazidi kwenda, mkataba unaelekea mwishoni tena?
Mimi kwanza nashukuru kwamba viongozi na uongozi mzima wa Polisi Tanzania kwa muda mchache ambao mimi nimecheza Polisi Tanzania, tayari kuna viongozi karibu wote ambao mimi wananikubali niendelee kuwepo Polisi. Ila tatizo ni kwamba kwa kipindi hichi sijaweza tu kucheza. Kwa hivyo nina matumaini kwamba muda tu ambapo mimi nitaweza kuwa fiti katika hii injury ambayo ninayo, basi ipo nafasi nyingine ambayo mimi naweza kutumikia tena Polisi Tanzania. Ile changamoto ni kwamba itachukua mpaka muda gani mimi kuweza kuwa mzima.
Na kuhusu injury yako, ni tayari ulishapata maelekezo labda kutoka kwa wataalamu wa afya kwamba itachukua muda gani, maana muda unazidi kwenda, au labda kuna program gani ambazo ulipangiwa kufanya kwa ajili ya kurecover?
Nimeshachukua hatua nyingi, yani nilishaenda ilikuwa hospitali KCMC, wakatoa muda wao ambao natakiwa nikae, nikaenda nikafanya operation, ila bado Mungu hajajalia. Yani unatakiwa ufanye sababu ya kufanya upone, ila kupona mpaka yule ambaye anapanga upone aseme bwana huyu mtu apone. Kwa hivyo tayari nimeshafanya hizo sababu na tayari bado naendelea na matibabu. Sema sijajua itachukua muda gani mpaka kuweza kupona kabisa kabisa. Ila ya jana si kama leo, kila siku zinavyoenda basi kuna afadhali ambayo inapatikana.
Wakati unasajiliwa kwenye klabu ya Polisi Tanzania, hakukuwa na ofa sehemu nyingine ambazo zilitokea mwanzoni, na wakati zinapotokea ofa kwenye timu kwamba Mshamata zinakuhitaji, mwenyewe huwa kitu gani unazingatia na unafanya machaguzi gani?
Ilipotokea ofa ya Polisi, kabla sijasaini ikatokezea ofa ya Mbao FC wakati nani kocha Morocco alipokabidhiwa timu ya Mbao. Ila kwa vile mimi tayari nilikuwa nishaweka priority, nikasema basi nikienda Polisi kuna kama commitment fulani ambayo mimi nitakuwa ninayo. Alafu vile ukifanya kazi na watu ambao unajuana nao sana au umezoeana nao sana, unaweza ukapoteza ile concentration. Kwa hivyo nikasema Polisi zitakuwepo zile kama kamandi fulani hivi za upolisi, zitaniwezesha kwa kiasi fulani kuweza kukaa katika misingi ambayo mimi nimejipangia niwepo. Hata ukiangalia mkataba ambao mimi nimesaini ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hivyo tayari kuna kitu ambacho nilikuwa tayari nishakitarget baada ya mwaka kutokea nini. Ila unavyopanga sivyo ambavyo inatokezea. Kwa hivyo ni mipango tu haikwenda sawa.
Kwa kipindi ambacho umekaa Polisi Tanzania, licha ya kwamba Mshamata umekuwa upata nafasi ya kucheza, lakini umejifunza nini kwenye soka la Kitanzania bara ukilinganisha na nyumbani ulikotoka Zanzibar ambako umecheza kwa muda mrefu sana?
Kuna tofauti kiasi katika ligi ya Tanzania bara ukilinganisha na huku kwetu. Ligi ya Tanzania bara ni ligi ambayo wachezaji wanatumia power zaidi kuliko zile skills na talent ya mtu mmoja mmoja. Inatokezea watu wanatumia talent katika baadhi ya nafasi, lakini muda mwingi watu wanatumia physical zaidi. Hata ukiangalia juzi nilikuwa naangalia fouls ambazo kila timu imefanya mpaka kufikia hii idadi ya mechi ambayo ipo. Kuna timu ina fouls karibu 300. So naangalia watu jinsi gani ambapo watu wako physical zaidi kulinganisha na technical.
Msimu ndo unaisha na bahati mbaya tupo kwenye majanga haya na bado hatujui kwamba itakuwaje. Tunafahamu kwamba dunia sasa hivi na majanga ya virusi vya corona na hatujui itakuwaje huko kuhusu ligi kama itachezwa ama la. Lakini wewe kama mchezaji, plan zako ni zipi sasa katika msimu unaofuata? Ni kuendelea kuwa na Polisi Tanzania ama unaangalia sehemu nyingine?
Mpaka muda huu Ikiwa Mungu atanijalia kwa afya yangu itarudi kuwa nzuri, basi choice yangu ya kwanza ni Polisi Tanzania. In case Polisi Tanzania tumeshindwa kukubaliana, tuseme nikaongeza mkataba mwingine, basi naweza kurudi tu klabu yangu ya chuoni kwa kuvuta muda kiasi ili nijue naenda sehemu gani nyingine baada ya muda kuisha.
Wakati unasajiliwa kwenye kikosi cha Polisi Tanzania, awali pale kwenye maelezo yako ulizungumza kwamba ulipata ofa pia kutoka Mbao ambako mwalimu wa Zanzibar Heroes Morocco anafundisha kule, lakini Ali Mtuli ni mwalimu msaidizi wa Heroes ambaye anafundisha Polisi Tanzania. Uliliangaliaje ili swala? Kocha mkuu anakuhitaji huku, kocha msaidizi anakuhitaji huku?
Kitu ambacho mimi nimekiangalia kwanza, kocha Ali Mtuli sio kama ni kwa utendaji. Yeye si kocha mkuu katika timu ya Polisi Tanzania, alikuwa ni kocha Suleiman Matola. Kwa hivyo nikaona hii ni fursa pia kuweza kufundishwa na kocha mwingine na ukapata kujifundisha vitu vingine. Kwa hivyo nikaona hii ni fursa, basi bora nichague. Ingawa patakuwa pana kama ushawishi fulani ambao upo kwa kocha Ali Suleiman Mtuli, lakini ilikuwa kocha mkuu ni Suleiman Matola.
Kwenye soka la Tanzania, klabu gani ambayo unatamani zaidi kucheza?
Bado sijaona klabu ambayo ni kwamba siku moja itokezee mimi kucheza. Ni klabu yoyote tu basi naweza kucheza.
Tuzungumzie kuhusiana na issue ya timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Katika timu ambayo iliitwa mwaka jana, kwa bahati mbaya hukuwa miongoni mwa wachezaji ambao walijumuishwa. Timu yetu haikufanya vizuri, ilipata matokeo mabaya. Kwa mtazamo wako, unafikiri nini ilikuwa changamoto na timu yetu ilishindwa kupata matokeo mazuri?
Changamoto ambayo ilijitokeza ni kwamba tayari Zanzibar ilikuwa ishaingia katika ile macho ya watu. Tofauti na miaka ya awali ambayo ilikuwa Zanzibar Heroes inaenda, ilikuwa ni kama inachukuliwa kama ni timu ndogo kwenye mashindano. Lakini kwa mwaka huu ambao umepita, Zanzibar ilikuwa inachukuliwa kama ni makamo bingwa kwenye mashindano ya CECAFA Senior Challenge. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inatupasa sisi tujipange zaidi, tofauti na tulivyokuwa tunajipanga miaka ya nyuma. Kwa hivyo ikawa imechukuliwa kwamba Zanzibar ni timu kubwa. Kwa hivyo kila timu ambayo unaenda kucheza nayo inachukulia uzito wa hiyo mechi. Kwa hivyo hata ukiangalia tumekutana na Kenya, tumekutana na Tanzania bara, hizo mechi zote tukaweza kupoteza. Kwa sababu Kenya tayari sasa tushacheza nao mara mbili. Mara ya kwanza tukawa tumedraw, mara ya pili kwa tabu sana kuweza kutufunga. Kwa hivyo mara ya tatu wanavyokuja wanachukulia hii ni timu ngumu katika timu ambazo sisi tumekutana nazo. Kwa hivyo inatupasa na sisi tukijiandaa katika mashindano basi tuweze kujiandaa katika ukubwa ambao wenzetu wanajiandaa.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa wachezaji wasomi pia, na kidogo kwa kwetu Tanzania hapa kukutana na wachezaji wasomi ni shida. Huwa una balance vipi muda wako kwenye masuala ya elimu na masuala ya football?
Sawa, kitu kimoja ambacho mimi kimenipelekea nikae miaka mingi chuoni ni kusoma. Chuoni mimi wameanza kunisajili wakati nafanya, ni mwaka ambao mimi nilikuwa nafanya mtihani wa A level. Kwa hivyo ikawabidi wanisubirie mpaka nimalize mtihani. Ilikuwa wao wamesajili kama mwezi wa kwanza, wakati mimi mwezi wa tano ilikuwa natakiwa nifanye mtihani wa A level. Kwa hivyo ikabidi kwa wao kuweza kunisubiria mpaka niweze kumaliza. Baada ya kumaliza ndo nikaungana na timu ambapo ilikuwa ni karibu ya katikati ya msimu. Na pia baada ya muda, baada ya kama miaka miwili nikawa nimejiunga na chuo kikuu cha Dodoma, UDOM. Kwa hivyo ikawabidi wao waweze kunistahimilia kwa miaka mitatu tena. Muda ambao mimi nakuja likizo najiunga na timu, muda ambao tayari niko kwenye masomo naendelea na masomo. Kwa hivyo ni kama nilivyosema, ukikaa na watu vizuri, na hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo nimekaa nao vizuri chuoni. Wakaona kwamba huyu mchezaji tunampa fursa ya kusoma, pia tunampa fursa ya kuendelea kucheza mpira. Wanasema ukiwa unaweza vitu viwili basi fanya vyote.
Sio ile mchagua mmoja sijui mmoja humponyoka. Sasa kuna muda ambao nacheza mpira, kuna muda ambao nikiwa nahitaji kusoma, basi napunguza harakati za kucheza nasoma. Hata kipindi ambacho mimi niko UDOM, basi nilikuwa najitahidi ule uwezo usiweze kupungua. Nashiriki kwenye michezo, timu ya chuo nipo, tours ambazo timu ya chuo inaenda naenda, ili kuweza kumaintain ile status ambayo nakuwa.
UDOM ulisoma kozi gani pale?
Ilikuwa ni Health Information System, ilikuwa ni degree ya mfumo wa taarifa za afya.
Na una mpango wowote baadaye kuongeza taaluma zaidi?
Ndio nao, ilishawahi kutokea kuna muda nilitamani nikachukue master. Ilikuwa kama sisahau, ilikuwa ni ZU. ZU wanayo ofa hiyo ambao unapewa scholarship kama ni mchezaji unaenda kusoma master. Ila kuna vitu havikukaa sawa, ile saa nyingine inatokezea mchagua mbili moja humponya. Basi ikawa imetokezea kwamba sikuweza kuwafikiana nao vizuri, basi ikashindikana kwenda master. Ila muda unavyoenda, kila umri ukiendelea, inakuja ile appetite ya kusema basi degree haijatosha, basi nichukue na master nione nitaweza kufanya nini.
Wanasema wachezaji wasomi wanakuwa kama hawa concentrate sana kwenye mpira. Na watu wanaamini Mshamata ni mchezaji wa aina hiyo, yani anacheza mpira kama leisure tu. Kweli hiyo?
Sio sahihi. Ukiangalia mimi nimeacha kukaa na watu ambao nimewazoea hapa Zanzibar. Nimejichagulia kwamba nikafanye kazi ya mpira katika mkoa ambao mimi mwenyewe sijawahi kukaa, Moshi. Kwa hivyo kusema kwamba siko serious na mpira inakuwa sio sahihi. Huwezi ukasacrifice vitu vyote ambavyo unavifanya kwa ajili ya kitu kimoja alafu ukaambiwa uko serious na hilo jambo.
Tumalizie mazungumzo yetu tu, Mshamata. Kwenye maisha yako ya mpira yote ambayo umewahi kucheza, ulishawahi kutumiwa eti kwa sababu watu wengine wanufaike? Ulishawahi kula pesa eti kwa sababu timu yako ifungwe labda au ipoteze matokeo?
Sijawahi. Na ndio maana kila mtu anakuwa ananiamini kwamba nikisema hichi kitu nafanya basi nafanya kwa nia na moyo safi kabisa. Hakuna mtu ambaye ana wasiwasi na kile ambacho nakifanya. Nikiingia uwanjani, bwana, hii mechi tunaenda kupambana, basi tunapambana kweli. Tukisema bwana, itakalotokea na litokee, basi ni sisi sote tunaamua iwe hivyo. Lakini kama mimi niseme bwana, kuna pesa ambazo nachukua, kwa sababu hii inakupunguzia ule uaminifu. Yule ambaye amekupa pesa leo, kesho hawezi kukuajiri kwenye kituo chake ambacho anakisimamia, kwa sababu anajua we ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo kukizuia hicho, basi hakuna hujuma ambayo mimi naifanya dhidi ya timu yangu.
Sasa hivi ligi zimesimama kwa sababu ya hii hofu ya maradhi ya corona. Kwanza hii unaichukuliaje namna ambavyo ligi zimesimama, lakini pia wewe kama mdau, kama mtu wa mpira, ukiambiwa labda utoe mtazamo wako, unafikiri nini tunapaswa tufanye? Ligi ichezwe, tusimame, tufute ligi, una mtazamo gani?
Kwanza tunatakiwa tulipe uzito hili jambo ama hili janga la haya maradhi ya COVID-19. Si janga dogo ambalo kama vile sisi tunalichukulia. Ukiangalia clips ambazo zinatumwa, haya maradhi yalivyokuwa hatari katika mataifa ya Ulaya, ni jambo lisilopingika kwamba haya maradhi siku yakiwa serious hapa kwetu itatokezea madhara makubwa zaidi ya hayo ambayo yanatokezea. Kwa hivyo si jambo salama ukisema ligi ichezwe, kwa sababu kinachokatazwa ni mkusanyiko. Ikiwa victim mmoja tu akikutana tuseme na watu 22 ambao wako uwanjani, hatuna jinsi kwamba mtu atajizuia asiweze kufanya contact na mwenziwe. Hasa ukiangalia ni mtu ambaye unajuana. Mimi nikikutana na wewe Rashid, japo kwa sijakupa mkono, kuna ishara yoyote ama jambo lolote ambalo tunaweza tukafanya, japo kushikana tunaweza tukagusana. Sasa ukisema ligi ichezwe inakuwa sio jambo salama. Leo wewe hujijui kwa sababu maradhi hujijui mpaka pale ambapo utaonesha zile dalili. Na zile dalili unaonesha wakati ambapo tayari umeshaathirika na hayo maradhi. Kwa hivyo inawezekana unayo lakini unatembea nayo tu.
Kwa hivyo ni vyema kwamba tukafata taratibu na strategies zote ambazo zinapangwa katika kuprevent haya maradhi yasiendelee kuenea.
Sisi tunakushukuru sana. Okay, tulikuwa na mchezaji Hamadi Mshamata, kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Chuoni, lakini kwa sasa ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Polisi Tanzania, miongoni mwa wachezaji hodari sana kwenye mpira huu wa Kizanzibari. Amezungumza mambo mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kwenye maisha yake mpira, lakini namna ambavyo amekuwa anasikitishwa na muda mrefu kutokuwa dimbani kwa sababu ya majeraha ya goti ambayo yuko nayo. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuangalia Zsports TV. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba kama huja subscribe bado channel yetu, subscribe Zsports TV YouTube, lakini unaweza kutufuata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la Zsports TV, kwenye Instagram nako tunapatikana kwa jina la Zsports TV. Mimi naitwa Rashid Ahmed, lakini kwenye Instagram napatikana kwa jina la Chidi the Giant, kwenye Facebook napatikana kwa jina la Ahmed Rashid. Nifate huko, taarifa zangu nyingi utakutana nazo. Asante na